Jambo tena mwanafunzi, katika hii kanda yetu ya pili, ningependa kufanya muktasari wa mada yetu ya uandishi wa insha. Ukiangalia kanda yetu ya kwanza, tumezingatia mada hii kwa undani. Kwa hivyo leo ningependa kufanya tu muktasari wa mambo muhimu ambayo tulijadili. Kitu cha kwanza ni kichwa. Andika kichwa chako kinachofaa kutokana na swali ulilopewa. Pili, tulizungumza kuhusu sentensi. Andika sentensi fupi fupi ambazo hazitakukanganya wewe mwanafunzi. Na sentensi fupi, sentensi yako isizidishe maneno 12. Kwa sababu tulisema kwamba urefu wa sentensi huzidisha makosa ya sarufi na kupoteza maana ya sentensi yako. Pia zingatia alama za kuakifisha vilivyo. Tunajua kwamba tunaanza sentensi zetu kwa herufi kubwa na tunamaliza kwa kuweka nukta ama kikomo kuonyesha tumefika mwisho wa sentensi. Haya, tatu mwanafunzi, tuliongea kuhusu aya. Usichanganye mawazo zaidi ya moja kwenye aya moja. Pia mawazo yako yafuatane vizuri kwenye aya zako. Kwa hivyo jaribu kila wazo lielezwe katika aya yake, na sentensi ya kwanza ibebe wazo kuu hapo mwanzo. Sentensi yako ya mwisho inaweza kuwa imekusanya mawazo ya aya nzima. Haya, nne, mwanafunzi, tuliongea kuhusu ubunifu ama creativity. Buni, jaribu sana kubuni hadithi inayosisimua. Kwa hivyo pamba lugha yako, usiandike lugha hivi hivi tu ambayo haivutii msomaji wa kazi yako. Jaribu kupamba lugha yako ili iweze kuvutia msomaji. Tumia semi, tumia methali, tafuta tashbihi, tafuta tanakali za sauti ili lugha yako iwe ya kuvutia. Na kumbuka mwanafunzi, tulisema kwamba kabla hujaanza kuandika, chukua nafasi ya kuandika nakala chafu ya insha yako. Kumaanisha andika hoja zako kwa kifupi. Katika utangulizi utasema nini, katika mwili utasema nini, katika hitimisho pia utasema nini. Kwa hivyo pale wakati ukidondoa hoja zako muhimu, tafuta utaingiza semi ipi, methali, tashbihi, tanakali za sauti na kadhalika. Haya, tano mwanafunzi, tuliongea kuhusu hati, handwriting. Andika hati inayosomeka kwa urahisi. Kumbuka atakayesahihisha kazi yako hatashinda pale ikiwa hati yako haisomeki. Labda ni herufi A, herufi A yako inafanana sana na herufi O. Na yule ambaye anasahihisha kazi yako ana tuseme nakala 100, 1000. Hatashinda pale akijaribu kuangalia hii ni A ama hiyo ni O. Kwa hivyo wanafunzi wengi hupoteza nafasi, hupoteza alama zao nzuri kwa sababu ya kuandika hati ambayo haisomeki kwa urahisi. Haya, sita mwanafunzi, tuliongea kuhusu kuhepuka kazi chafu. Hepuka kazi chafu. Saba, urefu. Zingatia urefu wa insha yako. Katika kiwango chenu tulisema insha yako ifikishe angalau maneno 400 ama kurasa 1.5. Haya, nane, gawa muda wako vilivyo mwanafunzi, kwa sababu umepewa saa 1 na dakika 45 kuandika insha mbili, kumaanisha kwamba wakati uliowekewa kuandisha, wakati ambao umetengewa wewe mwanafunzi kuandika insha moja isizidishe dakika 52. Haya, pia tuliongea kuhusu kupitia kazi yako. Mwanafunzi, pitia kazi yako kabla hujapeana kazi yako. Chukua kama dakika 5, dakika 10 za mwisho kupitia, kwa sababu ukipitia kazi yako utaweza kuona makosa ya sarufi, makosa ya hijai, makosa ya msamiati ambayo itakupa nafasi nzuri ya wewe kujirekebisha kabla hujapeana kazi yako.
Nadhani ni hayo tu mwanafunzi kwa leo. Asante kwa kunisikiliza.